Ningependa kuwashukuru sana wageni wetu, waandishi wa habari na wadau mbalimbali waliofika hapa leo. Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru kila mmoja wenu kusimamisha safari zenu, shughuli zenu kuwa hapa na sisi asubuhi ya leo. Karibuni sana, na leo tuko kwenye uzinduzi wa kampeni yetu ya msimu wa sikukuu. Sisi tunaita msimu wa raha mfululu. Yaani msimu huu ni raha mfululu kutoka kwa DSTV. Kama kawaida yetu DSTV tumekuwa mstari wa mbele sana kwenye kujaribu kuleta maudhui ambayo yanafurahisha kila Mtanzania. Si mama, si baba, si mtoto, si mjomba, si shangazi. Na katika juhudi zetu tumehakikisha kwamba tunakuwa na burudani ambazo ni kali na zina vimimina murwa vya maudhui ya kinyumbani. Na leo tuko na baadhi ya watu wetu kutoka show zetu mpya ambazo zinavuma sana mjini. Tuna watu kutoka show yetu ya Chanda, tuna watu ambao tuna cast wetu baadhi hapa. Napenda kumtambua Jafari Makatu maarufu kama Mzee Hamza. Napenda kumtambua Mayasa Mrisho, naye ni mtu wa Chanda. Napenda kumtambua Chris Mziwanda, mtu wetu wa Chanda, sijui kama amefika leo. Ningependa pia kumtambua producer wao Isike Samuel ambaye ni producer wa hiyo show. Huyu ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, bila kumsahau Feza Kesi ambayo ndo mpenzi wake Chris kwa sasa hivi kwenye show ya Chanda, na nadhani mkiangalia hata online hivi vitu sasa vinaanza kutoka kwenye show vinakuja kwenye maisha ya halisia sasa. Hivyo vitu vinanifurahisha. Lakini hatuwezi kusahau watu wetu wa Dhohari. Tuna Maneno Kumi. Napenda kumtambua, angesimama kidogo pale tumuone kwenye show yetu mpya ya Dhohari. Hii ni show ambayo inawaka moto sana sasa hivi. Pia tuna Zai Kijiwenongwa ambayo yuko kwenye Dhohari, lakini pia ni influencer wetu mpya. Pia kuna producer wao Florence, sijui kama atakuwa amefika, lakini nadhani ametuma mwakilishi ambayo ni director of music. Nadhani ni Zipora. Karibu sana. Sambamba na hizi show mbili ambazo nimeziongelea na tutapata kuongea na hawa watu zaidi hapa, nitamuita meneja wetu wa maudhui, atakuja kubonga na hawa watu watusalimie kidogo. Lakini pia tuna show yetu ya Barbaros ambayo tumeizindua tarehe 23 mwezi wa 10. Ni show ya Kituruki ya maudhui ya Kituruki ya Kiottoman, lakini imetafsiriwa, imekuwa dubbed kwa Kiswahili. Hiyo iko kwenye channel ya Mambo Moto. Na show zote hizi ninazoziongelea ziko kwenye kifurushi chetu kile cha Bomba, kifurushi rafiki kabisa. Lakini kumalizia kwenye masuala ya maudhui ya kinyumbani, ningependa kuongelea show yetu mpya ambayo itaruka kuanzia leo, inaitwa Halita. Hiyo inaruka kwenye Maisha Magic Poa. Pia hiyo ni show ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili, yani imefanyiwa dubbing. Hiyo iko kwenye kifurushi cha Poa. Tutapata kusikia kutoka hawa watu, watakuja kutuambia jinsi walivyojipanga kuleta raha mfululu katika hichi kipindi cha sikukuu. Lakini tukiachana na maudhui ya nyumbani, DSTV na mpira ni vitu ambavyo, na michezo ni vitu ambavyo vinaendana sana. Sisi kwenye mpira ni wazi, hatuna mpinzani. Nani hapa hajaona balaa la Chelsea wiki iliyopita? Nani hapa hajaliona? Tottenham kachakazwa, Man City ikasumbuliwa sana. Nadhani mnaona mimi niko upande gani nikiongea maneno haya. Nadhani mnajua. Ila mbali na EPL tuna ligi nyingi sana. Tuna La Liga, tuna Serie A, kuna Champions League, kuna Europa na ligi nyingine nyingi ambazo unaweza ukaserereka nazo ukiwa na kifurushi chako cha DSTV. Lakini isitoshe pia tunakuletea hii burudani kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Napenda kutambua SuperSport presenter wetu, watu ambao tumekuwa nao muda mrefu, ambao wanatangaza kwa Kiswahili kwenye SuperSport. Tuko na Bwana Jemedari Saidi pale. Tuko na Bwana Ibrahim Masud maarufu kama Maestro. Tuko na Bwana Edgar Kibwana hapa. Lakini juu ya hii tumeamua kuongeza nguvu kwenye hii timu.
Tumeamua kuiongezea nguvu, kuipa hadhi ya kimataifa, na tumemleta mtangazaji nguli ambaye anafahamika kabisa, yani dunia nzima hii. Ningependa kumtambua Bwana Salim KIKEKE ambayo rasmi amejiunga na timu ya watangazaji. Karibu sana. Na kwa sababu tumeamua kuongeza watu wa kimataifa, basi na jinsi tunavyoongelea mpira wetu pia inabidi tuipeleke kwenye level nyingine. Leo pia pamoja na kuzindua kampeni yetu, tutakuwa tunazindua show yetu ya Super Soccer. Hii ni show ambayo itaishi kwenye YouTube channel ya DSTV Tanzania. Itakuwa ni kipindi cha nusu saa kinachoruka kila wiki, ambapo host wetu Salim KIKEKE atabadilishana mawazo na Super Sport presenters wetu na wadau mbalimbali wa mpira nchini kuhusu ligi mbalimbali, yani kuhusu mpira kiujumla. Episode yetu ya kwanza itakuwa kwenye YouTube channel yetu kuanzia saa 10 jioni hii. Kwa hiyo hawa pia tutapata muda kidogo kusikia wamejiandaa vipi baadaye kidogo. Na kwa sababu ni msimu wa raha mfululu, hatuwezi tukajikita tu kwenye mambo ya maudhui, lazima tujikite kwenye masuala ya influence. Johnson aliongea hapa masuala ya influencers, watu maarufu kidogo ambao wapo hapa. Na mimi nina furaha sana kutambulisha influencers wetu wapya. Tunao wengi. Tuna Joel Master, sijui kama amefika. Kama amefika ningependa apande na mimi hapa. Hatuwezi kusahau vijana wazuri comedy, wamekuwa wakituchekesha kutoka mkoa. Naomba karibuni, naomba msimame na mimi kidogo hapa. Naomba mngekaribia stage hapa. Tuna Bwana Eliud Samuel, mtu ambaye yuko kwenye vipindi vyetu lakini pia ni influencer wetu kwa sasa. Hatuwezi tukamsahau Mzee Shayo, mtu baki aliyebaki. Karibu sana. Karibu sana. Na kwa watoto tuna Lola, sijui kama amefika, pengine kama sijui kama amefika leo, lakini kwa watoto pia tumejipanga, tumempata Lola ambaye atatusaidia. Mimi ninaomba hawa mabwana, kwa sababu ni influencers wetu wapya na kwa sababu natumaini mtakuwa mmeshawaona na wameshawaleteeni raha, naomba waongee kidogo, watupe maneno mawili matatu kuhusu wamejipangaje kuleta raha mfululu msimu huu. Karibuni wazee, tupate maneno mawili matatu, mwasalimie watu wetu. Karibu. Karibu sana. Karibu sana.
Jamani, habari za saizi? Kwa zangu Yesu Kristo na Maria na Yosefu mchumba wake. Mstiri mstiri jamani. Naendelea. Kwa wakubwa zangu kule shikamooni. Nimesikia moja tu. Shikamooni jamani. Jamani, tuna furaha kubwa sana kusimama eneo hili na sisi wenyewe pia tunafurahi kujiunga pamoja na nyinyi. Ni jambo la kipekee na la furaha sana. Tupo pamoja kama shati na mgongo. Never leave man behind. Si unanielewa lakini na sasa hivi kila nyumba, zamani tulikuwa tukipita kwenye nyumba mbalimbali, ukitaka kujua kuna mzazi ndani, mtu amepata mtoto mpya, yani mtu mpya amekuja, utasikia kitoto kinalia. Lakini sasa hivi kimya. Kumbe tumenunua DSTV bwana, umeweka ndani. Mtoto kitoto kile kinawekewa tu katuni hapo kinakaa kwa kutulia sana. Kwa sasa hivi ni raha mfululu. Ni raha nini? Raha nini? Latte. Karibu meko.
Habari za ni mchana eh? Habari za asubuhi jamani. First of all, I'm so happy to be in front of you. Nimetumia lugha nyumbani kidogo. Tumefurahi sana, tumekutana na watu mashuhuri, pengine tukutegemea tukaweza kukutana nao, lakini DSTV imeweza kutukutanisha nao. Mimi nilizoea kumuona kaka Salim KIKEKE kwenye taarifa ya habari BBC, lakini leo nimemwona live, nimemwona dada Maya pale, nimeona watu wengi sana ambao sikutegemea, nimemwona kakaangu pale. Asanteni sana, lakini niwashukuru pia DSTV kwa kuweza kutukutanisha pamoja. Niongee kidogo jamani kuhusiana na DSTV. Kwa kweli sijui niongelee vipi. Unajua nimekaa nikafikiria kabisa, mbona ndoa nyingi sasa hivi jamani zimetulia namna hii? Nikaanza kufikiria, nikawaza kwa kina, nikasema ndoa zimetulia kwa sababu DSTV imeweza kufanya ndoa zikatulia, kwa sababu baba si hatoki tena kuangalia mpira nje, anaangalia mpira ndani. Hata sinzia anaenda wapi sasa? Ukigeuka hivi kuna tamthilia za kibongo. Hujakaa sasa hivi kuna ligi ya EPL. Kama unavyojua Man City tutapotandika watu.
Huyu bwana Chelsea aliongea hapa mjitetea tu, lakini kweli Chelsea ni mbovu kaka. Nikueleze. Yaani Chelsea haina maajabu. Nimefurahi pia kumuona kaka Edgar Kibwana. Mimi kumkia waki. Usalama upo. Na watoto ambao tumenyoa upara itikadi nini wanasema itikadi eh? Ni itikadi nini? Itikadi imezingatiwa kaka. Sisi hatumalizi sabuni bwana. Tunajua matumizi ya sabuni. Jamani, asanteni sana, tutashirikiana na nyinyi. Tunawapenda sana.
Habari za asubuhi kutokea hapa Serena. Tunawashukuru DSTV kwanza mmetuleta Serena, maana ningekuja kufanya nini kama sio nyie. Mimi kama ambavyo wanasema ukiaminiwa, na najua hii event ingeweza kuwa hata jioni, ila wakaona wachekeshaji kama akili sio nzuri, wakifika jioni wakawaleta asubuhi wakiwa na utimamu kabisa. Na nimewahi kwa kweli, nikasema sio wakanizuia mlangoni, nimefika saa 12. Sawa kaka. Kwa hiyo mimi niseme tu tumeaminiwa. DSTV wote tunajua kwa ukubwa wake, ili tuweze kuwafikishia taarifa watu ambao wako huko majumbani. Kwa hiyo raha mfululu, na sisi ndo tupo hapa kwenye DSTV kuipeleka hii. Kwa asanteni sana na karibuni sana, na niombe tu kamati, najua mwezi mkutuleta DSTV hapo tusirudi tusile. Muda wa chakula pia tunausubiri. Asante sana.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wakubwa shikamooni, wadogo jamani, tupo tunapambana. Mimi namshukuru sana Mungu kwa maana ya unajua bana, kazi yetu ya vichekesho hii, unaulizwa nyumbani, mnapata hela? Mnapata kitu kweli, mnafanya hii kazi? Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli, nimepata kazi jamani. Kwa hiyo watu kama mko Moshi huko ndio nimepata ajira hii. Kwa hiyo mwezi wa 12 nakuja nikiwa kama na ajira. Kwa hiyo nipende kumshukuru sana Mungu, nishukuru timu nzima ya DSTV na viongozi wote. Nilikuwa ni ndugu yangu ametangulia hapa kusema swala la tumediscuss, tumeumiza kichwa. Sasa mbona hamna buffet yani, unajua. Lakini tunaamini Roho wa Bwana atasema na nyinyi. Mimi sasa hivi sasa nafikiri nisijiite tu Mzee Shayo, najiita Mzee Shayo Raha Mfululu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Nasema kwamba maudhui yanakuja, lazima uchangamke, ucheze, sio? Na kwamba hii ndo sikukuu inakuja. Tunajua kwamba huwa watu wanakutana, familia, yani marafiki, lakini pia na majirani, si ni kweli? Ehe, na sisi kama DSTV tunasema kwamba raha mfululu, kweli eh? Ehe, Mkuu Semu ameongelea mengi kuhusu ambayo ofa yetu ambayo ipo hapa, lakini anasema kwamba ofa inaenda na maudhui ambayo ni mengi. Ameongelea mpira, sio? Ambapo tumeona tuna EPL, tuna La Liga, tuna UEFA Champions League ambazo nyingi zinaendelea, lakini pia tuna vya nyumbani vya kwetu kabisa, lakini pia tuna watoto. Watoto tunasema kwamba hatuwaachi nyuma. Wanasema watoto wanakaribia kufunga shule, watakuwa likizo, wanasema muda wa kugombania remote wanakaribia. Lakini DSTV tunakuambia kwamba sio tu kwamba utaangalia DSTV kwa kupitia TV, sawa? Kupitia app yetu ya DSTV Stream mtu anaweza pia kuangalia maudhui, kile kifurushi ambacho amekipitia kwa kutumia simu yake, lakini kwa kupitia pia laptop, lakini mtu kama ana tablet pia anaweza kuangalia maudhui yake. Ni kweli kabisa, mambo ni mazuri na ni rahisi tu kupakua, unaenda tu katika Google App au katika App Store unaweza ukapakua app yetu. Mambo ni mazuri kabisa. Hata kama ukiwa safarini unasema kwamba TV umeiacha nyumbani, unaenda zako Moshi. Na hisi hapa wakuu zetu wakiwa wanarudi kwao pale wakina Zuri wataweza kurudi na DSTV Stream, watakuwa wanaangalia, safari inakuwa vizuri kabisa. Asante sana mkuu, umetukumbuka kwenye vipara, tumefikiwa. Wanasema kwamba umri unapozidi kwenda, ukiona zile mvi zinachomoka chomoka unaanza kunyoa kipara. Anyways, lakini hapa sasa, hapa kikubwa zaidi ni kuongelea kabisa maudhui yetu ya nyumbani, na kama bosi Semu alivyosema kwamba tumekuwa na tamthilia ambazo ni mpya. Tulianza na tamthilia ya Chanda ambayo tulianzisha tarehe 2 mwezi wa 10, Lakini pia tuna tamthilia ya Dhohari ambayo ilianza tarehe 28 mwezi wa 10. Lakini pia tuna tamthilia ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili ambayo inaitwa Sultan Amri, nani Barbaros Amri ya Sultan. Ipo katika channel ya Mambo Moto ambayo inaendelea kulindima, tunasema Mturuki ndani ya DSTV. Sasa bila kupoteza muda, nilikuwa nataka niwape nafasi wale ambao wana tamthilia zao pendwa ambazo ni mpya kabisa, nitawaita hapa. Tutaanza na tamthilia ya Chanda ambapo namuona mzee wangu Mzee Jafari upo hapo, naomba ukaribie hapa. Lakini
Asalamu alaykum. Amani ya Bwana. Naitwa Jafari Makatu, kwenye Chanda najulikana kama Hamza. Nilikuwa namsikia Mzee Shah anazungumzia mambo ya mimi kule ni mpishi na ni mpishi original, sio wa kubabaisha. Kwa hiyo mwenye mapisha ni anitafute. Najua kupika mpaka mbilimbi. Si unajua mbilimbi? Zinapikwa mbilimbi na zinakubali. Mimi nashukuru DSTV kwanza, niko nao miaka mingi. Naweza kusema kwenye DSTV ni mkongwe na kingamuzi changu cha kwanza kununua ni DSTV. Na mpaka leo ninacho hicho hicho, kwa hiyo nahangaika nacho. Na mipira naangalia mle, watoto naangalia katuni, na bahati na watoto watano na wote ni waigizaji. Na wanapenda sana kuangalia DSTV kwa sababu wamezaliwa wameikuta. Kwa hiyo kuna mmoja alikuwa anafikiri labda kwenye nani television ni DSTV peke yake. Sasa kuna siku akasikia ITV, akasema kumbe na nyingine ipo, akasikia kumbe na nyingine ipo. Wao wamezoea DSTV, wakiamka DSTV, wakilala DSTV. Kwa hiyo maisha yangu mimi DSTV, na mimi naweza kusema najisikia ni mwajiriwa wa DSTV kwa sababu nafanya kazi za DSTV. Asanteni sana. Mimi kwenye familia yetu ya Makatu ndio mchekeshaji. Asanteni.
Umaya. Kwenye tamthilia ya Chanda nimesimama katika nafasi mbili, ni kama production manager na ni mwigizaji. Niseme tu tupo kwa ajili ya kuelimisha, kufundisha, na katika Chanda nadhani mmeniona, sio mwizi ukweli jamani, nilikuwa tunawakilisha pale. Kwa hiyo sisi kama sisi Chanda, sisi kama sisi Chanda ni watu ambao tunasema tunapenda kupata burudani, haswa ukija kwenye tamthilia yetu ya Chanda, nadhani mnaona wenyewe tupo vizuri na tumesimama katika sekta zote. Ukija Uswahilini utakutana na Masamrisho Mishkipini, ukija Uzunguni unakutana na jirani yangu hapa kakaa kote kote, hajielewi Uzunguni au Uswahilini. Kwa hiyo tuseme tu ni raha mfululu kwa sisi mabachela, tunasema asante kwa sababu ule muda kukaa nyumbani na hii mvua tutapata burudani ya kutosha. Asanteni sana na matushirikiano.
Na kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa DSTV kwa kuweza kutambua uwezo na vipaji vyetu na kuweza kutupa fursa ya kuonesha au kuallow vision zetu kuwa implemented kwenye DSTV. Kwa hiyo asanteni sana mabosi zetu, tuna shukrani kubwa sana. Nimefanya kazi na DSTV katika vitengo tofauti tofauti kwenye tamthilia nyingine, lakini hii ni tamthilia yangu ya kwanza kuidirect na kuiproduce mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu na shukrani zangu za dhati kwenu mabosi zangu. Kikubwa kuhusu Dhohari naweza kusema ni tamthilia ambayo ya kitofauti na yenye mahadhi ya kitofauti. Kwanza kabisa 90% ya tamthilia ya Dhohari tumeifanyia kule coastal areas, yani ikimaanisha Zanzibar. Kwa hiyo I think itakuwa ni tamthilia ya kwanza kuwa na hiyo ladha ambayo inakuwa na tamaduni za coastal areas. Hata story yetu pia ukiangalia ina base maudhui yake kule Zanzibar moja kwa moja. Story yetu imejengwa na vitu vingi in terms of costume design, production design, hata mkiangalia kwenye mahadhi makubwa ya music atakuja kuzungumza hapa music director. Pia hata cast wetu wengi ni wapya na ni fresh. Kwa hiyo tunasema mtarajie vitu vizuri zaidi. Pia apart from that tuna genre nyingi nyingi ambazo zipo kwenye Dhohari. Ukitaka Uswahili utaukuta kwa Mkwaju Family, I hope ndio favorite kwa wote.
Ukitaka music utaikuta chuoni, tuna music.